Sasa ningemwalika the youngest, I think, naweza sema youngest kid on the block kwa kahawa, gavana wa Uasin Gishu, Jonathan Bii. Makofi kwake.
Asante sana, Governor Waiguru, Your Excellency the President, Deputy President and the leadership na watu ya Kirinyaga. Chamgei. You say chamgei, missing chamgei. Bas, nimefurahi sana kuja hapa. Your Excellency, nilisikia tu kwamba utakuja hapa na unakuja ongea mambo ya kahawa. Na kwa sababu Uasin Gishu County tumejulikana sana kwa kukuza mahindi na ile ingine pamoja na ngano. Tumesema tunataka tuhame kutoka huko tufuate hawa watu, na wanasema fuata nyuki ufanye nini? Kula asali. Nimeshangaa mbona mnakatalia hii mlima? Ni kwa sababu mlijua kumbe kahawa ni dola, na hata sisi tumesema hatutawachwa nyuma. Mahali mtaenda, sisi tutakujia. Na nimekuwa so serious, Your Excellency, kwamba last year, ile mwaka ile ingine nilianza kuhubiri mambo ya kahawa, na I'm a very serious evangelist kwa kahawa hapa Kenya, moja ya wahubiri kama Waiguru. Naambia watu lazima tuende kwa hii njia, na kwa sababu wakulima wetu wamekubali kwa wingi, last year peke yake nilipeana kahawa 1.6 million kwa raia wale wa Uasin Gishu, na Uasin Gishu sasa wanashangaa hii ni nini? So nilihubiri nikaambia wasikia, kuna mimea ambayo inaweza kupanda ndege na kuna ingine inapanda trailer ya tractor na ifike mahali. Kwa hivyo hii ya kupanda ndege ni kahawa. Nikamwambia na tuko na kiwanja ndege, president ametujengea kiwanja ndege kubwa huko, na hakuna hata mmea ya Uasin Gishu inapanda hiyo ndege. Tukasema hata sisi tutafuata ndugu zetu kutoka Mount Kenya. Ndio nimekuja hapa. Hata huyu gavana hakunikaribisha, lakini niliona tu nikasikia kuna mahali watu wanaenda kupona, nikasema hata mimi nitakuwa pale kwa niaba ya watu yangu. And Your Excellency, juzi nimetoka Brazil kwa na kahawa. Nyinyi hamjui kahawa, endeni Brazil, huko ni kwao. Kila mtu na kila mlima ni kahawa. Na nikapata kwamba uchumi ya Brazil yote iko kwa kahawa, kwamba hata hiyo Sao Paulo, hiyo city yao ilijengwa kwa sababu ya kahawa. Railway, universities na kila kitu ni kwa sababu ya kahawa. Na hii Nairobi yetu inaingia Sao Paulo mara tatu. Hii Nairobi ni kidogo sana kulingana na watu wenye wanapanda kahawa. Kwa hivyo anytime from now mtakuwa na city kubwa sana kwa sababu ya dola kutoka kahawa yenu, mtakuwa na vitu vyenu vyote. Na kwa sababu mimi naunga huyu gavana wangu mwenzangu huyu, wakati alikuwa chairman ya Council of Governors, nilipigia yeye kura kabisa because nilisikia rumors kwamba iko siku huyu anaweza kuwa president. Sasa nikasema after 2032 huko mbele huko baada ya Kindiki, Mheshimiwa Kindiki, nikasikia anaweza kuwa president, nikasema sasa wacha pia mimi nikaribia karibia hapo. Na unajua tabia yetu hapa, president akitoka Rift Valley, naibu wa rais anatoka huko. So huyu akikuwa president, hata mimi nikuwe karibu na hapa, sawa sawa. Wacha nitubu dhambi moja. Waiguru, nimekuwa nikikuja hapa kwako nikitangatanga na sikuambii kwa sababu mimi nawinda hii maneno inaitwa seedlings. Sikujua kahawa haipatikani, nilikuwa nafikiri ni kama mahindi. Mahindi inapatikana ovyo ovyo kila kona mahali unataka, lakini hii ni ngumu sana. Nimekuja kwa Mumbi hapa, sijui ilikuwa ni wapi, nimeingia kwa seedlings zote hapa nikitangatanga kutafuta seedlings ya watu ya Uasin Gishu. Na leo rais, nikakwambia hata mimi sasa juzi nikaweka portal wakulima wenye wangependa kupanda kahawa. Na huko kwetu hatupeani ovyo ovyo, lazima tuone shimo. Tuko na coffee officers, tuone hiyo shimo imechimba miezi mingapi, kama kuna maji karibu na wewe na kama uko na manure ya kuweka. So hatuwezi pea kila mtu kwa sababu it's a very high value crop, haitaenda ovyo ovyo. So tumeshikana hivyo and through cooperatives. Siku hizi, Your Excellency, nahubiri mambo ya kahawa kupitia Biblia. Tunasema cooperative ilianzia mbinguni. Mungu Baba, nani mwingine? Mungu Mwana, na huyo mwingine nani? Roho Mtakatifu, na wazee 24 wanakaa na Mungu. Hiyo ni cooperative, ni asiye juu na lazima iteremke mpaka chini. Kwa hivyo tukae kama cooperatives, hizo zitatusaidia sana. Ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu nimesikia hawa wanaomba watolewe loan, wako na shida mingi mingi. Hata sisi tuko na shida yetu kule nyumbani through AFCs. AFC wamekuwa kutupatia loans kwa wakulima, na unajua Mnandi mkala akiona askari Na wakiona bunduki wanakimbia, wanatoroka ovyo ovyo. So tumekuwa tukificha matrakta kwa sababu AFC wanakuja na wanatudai pesa kidogo, milioni 1, nusu milioni, na mnaona mtu anakimbia mpaka msituni kuficha trakta karibu na mtoni ili AFC members wasione. Kwa hivyo, Your Excellency, tunaomba ufakilie sisi hiyo deni yote yote, hatutakwisha. Mungu atatusaidia. Kuna pesa ya kahawa hapa, tutabalance na hiyo, alafu Mungu atusaidie sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Kindiki, jana ulikuwa kwetu, watu walisema shukrani sana, wakasema wewe ni mhubiri kando na kukuwa deputy president, you are also a preacher. Tutakutengeneza siku moja ya crusade ukuje kwetu. Sasa asanteni sana. Alafu tunasoma Biblia John chapter 3 verse 1 2 3 ni kwenda pale, kuna mtu alimwendea Yesu usiku. Msomi mmoja alikuwa anaitwa nani? Nikodemo. Sijui akatoa story kidogo, Yesu akamwambia hii maneno haiwezekani mpaka uzaliwe mara ya ngapi? Mnionyeshe mbili peke yake, mara ya ngapi? Nasema mnionyeshe, sema mseme mara ya ngapi? Ya ngapi? Sasa hii mara ya mbili iko kwa Biblia na sisi tunafuata hapo. So president ni two term, Waiguru ni two term, huyu ashapita. Huyu amepita mtihani, so utaniombea yangu. Asante sana, Mungu awabariki. Madani amradhi me. Sana.
Makofi kwa gavana wa Uasin Gishu.